Mambo.
Safi, hongereni wananchi.
Asante sana. Umekunywa supu?
Bado ndio tumeanza zoezi.
Tumekuja hapa kufanya nini kama sio kunywa supu?
Tunafanya kwanza interview tunaendelea.
Haya, karibu.
Kuzungumza na mashabiki na wanachama wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa visiwani Zanzibar na zoezi la supu mmeanza kulifanya.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Tumeweza kuamka salama na tupo asubuhi hapa tunakunywa supu kama kawaida yetu. Yanga na supu ni damdamu. Kwa hiyo tumeanza na supu asubuhi ya leo na baadaye kuelekea kwenye mchezo wetu wa fainali dhidi ya Singida, mchezo ambao tunaamini utakuwa mzuri, lakini sisi tumekuja Zanzibar kama tumeanza leo kunywa supu, tunachukua kombe letu ili tukaendeleze tena supu.
Mnasema supu ni mwendelezo wa furaha kwa wananchi.
Supu siku hizi imekuwa ni alama yetu. Kwa hiyo wananchi wakitaka furaha zaidi wamezoea furaha, wakitaka furaha zaidi wanapata, wanapooza na supu.
Tumeona bango pia huku la mechi tano ambazo mmemfunga mtani Vice. Idea imetoka kwa nani kwanza la bango?
Idea ni ya Yanga. Yanga ndio imekuja na idea hiyo, wakasema tuanze na bango letu hapa Zanzibar kwa sababu ndio mchezo uliokuwa umebakia. Kwa hiyo ilikuwa ndio nafasi pekee ya kulizindua bango letu. Kwa hiyo tumelizindulia Zanzibar, naamini kutakuwa na mengine nchi nzima.
Sawa, mnaelekea kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Singida Black Stars. Young Africans ni bingwa mtetezi wa kombe hili takriban mara mbili mfululizo. Pengine ugumu wa mchezo wa leo uko wapi Vice?
Ukiangalia katika msimu huu, timu ambayo imekuwa ikitusumbua na ikitupa tabu sana ni timu ya Singida, na leo ni mchezo wa fainali na Singida wamefika fainali kwa kumfunga Simba goli 3, ambao mchezo ulikuwa mzuri, na Singida ina wachezaji wengi wazuri na ni timu nzuri. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu, lakini hii ni Yanga. Tuna wachezaji ambao wana kiu, wana njaa kama ambavyo mimi nina njaa kunywa supu sasa hivi.
Acha basi.
Na wao wana njaa ya kuchukua kombe. Kwa hiyo tutatarajia mchezo ambao utakuwa na ushindani sana.
Msimu huu mmeshiriki Muungano, mmebeba kombe, mmeshiriki ligi kuu ya NBC mmebeba kombe, mmeshiriki Toyota Cup mmebeba kombe, Ngao ya Jamii mmebeba, baki CRDB iko mbeleni. Pengine inakuwa rekodi ya tofauti kwa Young Africans kwamba kila alipoalikwa, kila aliposhiriki alichukua kikombe.
Ali huwa anasema kwamba usiwekee Yanga kombe, ukiwekea kombe wanakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi ni dhamira yetu kuhakikisha kwamba tunawapa furaha, tunawapa kumbukumbu kubwa wanachama na wapenzi wetu kwa kuhakikisha makombe tunachukua mengi kadri inavyowezekana.
Kuna muda Ali alikuwa anasema kwamba msimu huu hamtamani mtani abebe kikombe chochote na imetokea. Mikakati ya Young Africans inakuwa ipoje kuelekea kwenye kila tukio analoshiriki ambalo lina kombe?
Sisi tunaandaa timu yetu vizuri na tunaandaa timu ambayo huwa inatupa picha ya namna gani tunakwenda kumaliza msimu, na ndio maana huwa tunajua kabisa ama tunaona kabisa dalili za kwamba tunakoelekea hakuna mtu atashika kombe hapa Tanzania, na ndio maana wachezaji wetu na timu zetu huwa ziko kwa ajili ya kuchukua makombe. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha makombe yote ambayo yanaanzishwa hapa Tanzania sisi tukishiriki tuyachukue.
Ulikuwa moja ya viongozi ambao ulisimama na wanachama na mashabiki wa Young Africans kwenye msimamo ya hamchezi tarehe ambayo ilipangwa mpaka haki ipatikane kwa Young Africans. Msimamo wako kama kiongozi, msimamo wa wanachama na mashabiki, unaamini umeifikisha Young Africans katika hatua hii?
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Na kauli yenu
Ipi hiyo?
ile ya GSM
Yanga bingwa
itaendelea kwa misimu mingapi?
milele, yaani mpaka tutakapoamua sie basi.
Sasa mbona mtani ni kama mmemfanya mnammudu sana.
Yanga ni bingwa, Yanga ni bingwa.
Basi natosha. Shukrani sana.
Asante sana. Tumezizoea hizi tano, tumezizoea
Tano. Tano au kumfunga mara tano?
tano, goli 5.
Tano. Mmezizoea. Kwa Singida mnatafuta timing.
Tunatafuta timing ya mtu tena akae kwenye tano.
Singida yuko mbele hapa.
Aisee, supu yangu inapoa.
Yale maji ambayo yaliyotulia bado yametulia ama bado
Usiingize miguu miwili, usiingize miguu miwili kwenye maji yaliyotulia.